Vipi?
Poa, mambo.
Poa, unaitwa nani? Unasoma kozi gani?
Naitwa Sabrina, niko accounts mwaka wa kwanza.
Ah, bila shaka wewe ni binti mahiri, si ndio?
Of course, yes.
Wow. Kwa hali ambayo unajisikia sasa hivi, ni wimbo gani ambao unacheza kichwani mwako?
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama.
Hii nyimbo mmeimba na kina nani?
Wanawake wote.
Wow, mmeimba na wanawake wote?
Mastaa wote, Zuchu, Nandy, yani tuseme tu mastaa wote wa kike.
Ah, mmeimba kwa ajili ya wanawake?
Of course.
A superwoman. Hakika huyu ni superwoman na ni binti mahiri kutoka TIA. Umetisha sana.
Asante sana.
Haya. Mzima.
Niko poa.
Unasoma kozi gani?
Nasoma BBA, nasoma Business Administration.
Business Administration.
Yeah.
Bila shaka Business Administration na kazi ambayo unaifanya vinaendana kabisa, si ndio?
Ndiyo.
Kwa nini upo katika event hii?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji, lakini pia kuwapa kama vile hamasa vijana wengine waone uchoraji ni kipaji kama vipaji vingine pia, lakini pia hii ni fursa kwa vijana mbalimbali, hasa kwa sisi vijana wa kike.
Wewe hii kazi yako ya uchoraji hii na ulianzia wapi au ulikiwa na umri gani?
Uchoraji nilikuwa nimeanza kupenda toka wakati nipo shule ya msingi. Kwa hiyo nilipofikia level ya kumaliza kipindi cha form 4 nikaenda kujifunza.
Unamwambia nini binti ambaye yeye hajafika katika event hii wakati huu na hasa kama sasa?
Namkaribisha sana, karibie, mambo ni mazuri sana.
Unategemea kwamba mgeni wetu rasmi ni Jokate Mwegelo. Je, unategemea kwamba unakuja kumweleza nini kuhusiana na biashara yako ya upakaji hina au ya uchoraji?
Nakuja kumwelezea kwamba yani uchoraji ni kazi ambayo mtu unaweza ukaifanya ikakuingizia kipato kama kawaida. Kwa mfano kama mimi, yani nikichora mtu kwa mmoja nikopo hivi labda mtaani, nachora kuanzia 10,000, 20,000, naweza nikamchora mtu mmoja kwa 30,000. 30,000 maana yake inaweza ikanisaidia katika kusikizi mahitaji yangu ya nauli. Kwa hapo nikichora kama watu wawili na 60,000, watatu 120,000. Kwa hiyo ni kazi tu kama kazi nyingine. Na washauri watu wajitokeze kujifunza pia.
Naam, huyu ni binti mahiri ambaye kutoka TIA. Yeye kazi yake ni business administration. Kama mnavyoona, huu ndio ujuzi wake na hii ndio fani yake. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki. Asante.